Haya, wamama hoye, Likoni hoye, na mnapendeza sana leo. Mimi nimekuja kutembea Likoni na nimekuja kusema poleni kwa wale ambao wameathirika na mafuriko. Nimeweza kumalizana na Nyali, watu wa Nyali wameshiba, iko sawa. Nimeenda kwa jirani yangu hapo Kisauni, nimewapanga, na sasa nimekuja hapa Likoni kuwapanga. Pale nje niko na lori semitrela, na sio moja, ni mbili. Mimi nimeona mumesahaulika, si ndio? Hakuna mtu anawajulia hali. Nimeongea na Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua, nilikuwa naye juzi pale Kisauni na Nyali, na akaweza kumwambia gavana wa Mombasa, iko pesa ya dharura inaitwa emergency ambaye kila gavana ako naye, hata wabunge wako na pesa ya dharura inaitwa emergency, pesa ya kuitumia wakati wa dharura. Na Rigathi Gachagua akamwambia gavana atumie hiyo pesa na serikali ya taifa itaweza pia kusaidia. Wakati waliambiwa waanze kusafisha mitaro, waanze kuhakikisha area zote ambazo ziko na blockage zimetengezwa, wafanye na mapema kabla ya El Nino, hawakusikia. Pesa ya El Nino ilipokuja walizitia mfukoni. Sasa El Nino imekuja, hawajui wakimbie wapi, waende wapi. Jana tumepoteza vijana watatu pale Makupa roundabout, watoto ambao hawana ujuzi wa kuingia katika mitaro hiyo ya mabomba ambayo imeunganisha na bahari. Badala ya kuweka engineers wa county, wakaweka watoto wa maskini waende wafanye hiyo kazi. Tumepoteza watatu jana, wamekufa. Haya yote ni makosa ambao waliambiwa wayarekebishe kabla ya El Nino. Nairobi kupitia Gavana Sakaja imesafisha kila area. Ndio maana ukiangalia runinga yako kwa mara ya kwanza Nairobi haina mafuriko ikilinganishwa na zamani. Sasa gavana, wewe badala usikie yale umeambiwa na naibu wa rais, wewe unataka kubishana na yeye. Wewe unaenda kuita wanahabari na unasema hukupewa pesa na unasema wanakuchukia kwa sababu wewe ni rafiki ya Raila Odinga. Wewe ni rafiki ya Raila Odinga, kaa na Raila Odinga. Mimi ni rafiki ya Ruto, nikae na Ruto wangu, lakini watu wasaidiwe. Kila mtu na rafiki ya, lakini mufikie watu muwasaidie. Hii mambo ya kuabudu abudu binadamu itaisha hii safari. Leo viongozi wote wamekimbia, hakuna mtu yeyote anaonekana. Imebidi sasa nivae njuga, nitembee Mombasa nzima, nikomboe kina mama. Na mimi namwambia gavana, tunakuamrisha, hatukuombi, tunakuamrisha. Hawa wamama walikupigia kura, fika hapa na dawa, fika hapa na chakula, fika hapa na pesa yao, uwapatie hawa wamama. Mambo ya kutumia kina mama hao kama chambo imefika mwisho. Safari hii hamutachezea hawa mama. Na mimi nimekasirika sana kwa sababu sijaona tabia kama hii ya kuachilia watu waangamizwe na mafuriko bila ya kuwajali. Kazi yenyu ni kuenda katika vyombo vya habari na kuongea mambo ambayo haina kichwa wala mguu. Mimi sio mbunge wa hapa, na mimi namheshimu mbunge wa hapa, lakini nimekuja kwa sababu pesa yenyu iko na gavana na amekataa kuwapatia.
Na mimi nimekuja kuhakikisha hata akikataa kuwapatia, mimi nitaleta hapa, apende asipende. Wamama hoye! Wamama hoye! Na Rais wa Jamhuri ya Kenya, nilipozungumza na yeye aliniambia, wewe Mohamed Ali, wewe ndiye mbunge wa pekee wa chama tawala cha UDA kaunti nzima ya Mombasa. Ingia kwenye gari, zunguka eneo bunge yote sita, hakikisha wamama wangu wamepelekewa chakula.